Wakulu, navunja nazi kwa niaba ya mume wangu ili amwache mke mwenzangu, maana tangu aje kwenye maisha yangu ananinyima amani na nakosa kuenjoy na mume wangu. Naomba mume wangu amchukie, amuone kama paka, yani amuone si kama kitu gani, amchukie, nibaki mimi na yeye tu kama zamani.
Unashtuka nini? Yaani hapa kama ligi tu, mwendo upinzani. Vunja nazi, mimi navunja yayo. Upo dada? Yaani kwa taarifa yako, wewe wa kwanza, mimi wa pili. Uniwezi kwa chochote. Umeanza wewe, mie namaliza. Yaani hapa mwendo wa ngaa ngaa ngaa, mwanzo mwisho, hatoki mtu. Upo dada? Muone na sura yako kaa kinyago cha mpwapuli, nyo mtu mzima ovyo.
Haya maji ya nani?
Kwani wewe yanakuhusu nini?
Nisikilize nikwambie wewe Kima, sawa? Jukumu la kumtengea maji mume wangu ni la kwangu mimi na sio wewe. Alafu isitoshe mimi ni wa kwanza, wewe ni wa ziada tu endapo mimi nikiwa sipo.
Na nikwambie mpaka nimeongezewa mie, hujue mseto poneshi kichwa. Kwa hiyo dada, kwa kutulia, panado nifanye kazi yangu, sijui unanielewa.
Uso na kiasi vipi tena?
Sikia ngwambie mume wangu, huyu mkeo katoka ndani kanikuta na kuandalia maji ya kuoga, eti ananizuia nisikuandalie maji ya kuoga. Yeye kama nani?
Wake zangu, ujue wote mimi nawapenda. Tatizo ni nini? Chachu ya sasa ugomvi huu ni nini?
Mimi namshangaa huyu bi mdogo, sawa? Yeye ni mdogo tu, atabaki kuwa mdogo, anatakiwa aendelee kushuka. Mimi ni mkubwa. Alafu swala la kutenga maji ya kuoga sio jukumu lake, ni jukumu langu mimi mkubwa.
Ujue wenyewe mimi nashinda bado kuwaelewa. Ujue wote mimi nawapenda. Alafu mambo ya kulumbalumbana hivi wakati nyewe unajua wote nyewe wake zangu. Nashukuru sana kwa kunifikishia hapa maji, ila mimi nitamalizia kuyapeleka. Nyie endelee na shughuli zingine zote. Asanteni sana wake zangu.
Hasidi mmoja.
Safari hii ukifeli sitokusaidia tena.
Sawa, nakuahidi sitofeli. Naomba unisamehe kwa hilo.
Mwanamke hasidi wewe, kilichokufanya utoke nyumbani alfajiri alfajiri bila kuaga kitu gani? Haya, unatoka wapi sasa hivi?
Haya kuhusu haya nao mwenzetu tunakuona heka heka, mtoto miguu eh. Haya, safari ya wapi bibi?
Haya kuhusu, sawa eh? Nenda nyumbani unasubiriwa kizabizabina, ni picha.
Na Kwa taarifa yako, yaani ndo kwanza umenirahisishia kazi, nimekuwa laini, yaani kama tonge kwenye mlenda, yaani mwendo wa kamseleleko. Utakushindana na mie? Tuone kama utaniweza, mpuuzi wewe.
Mtaalam. Bora hata nimekuwa mtaalam. Yaani mimi ile nazi nilifanikiwa kuivunja na sikukosea masharti ya aina yoyote, lakini hii dawa ambayo umenipa nikamwekea kwenye maji ndio imekuwa changamoto. Leo asubuhi nataka nikatenge maji, mke mwenzangu kang'ang'ania ndoo anataka kamtengee maji, hadi mimi nikashindwa kuweka ile dawa. Ndio maana nimekuja kwako unisaidie mtaalamu.
Sasa umefeli wapi? Maana wateja wengine ni wasumbufu.
Nisaidie tu mtaalamu.
Hebu nipe kiganja cha mkono wako.
Vipi?
Yaani inaonekana tunachokifanya sisi na mwenzio anakifanya hicho hicho. Sasa hapa cha umuhimu tuanze na yeye, alafu ndo afate mumeo. Cha umuhimu inabidi ulete mchanga wa unyao wa mke mwenzio.
Sawa mtaalamu, hilo limeisha, jambo dogo sana kwangu.
Leo siku ya leo nimefurahi sana ndugu yangu kukuona. Kutegemea kama utafika hapa kwangu. Na hapa ndo kwangu. Karibu. Na hapa ndo kwangu dadangu. Eneo lote unaloiona ni la kwangu mimi. Na hapa naishi na wake zangu wawili. Nawapenda sana. Karibu sana dadangu.
Asante ndugu yangu, nashukuru kukupafahamu nyumbani kwako. Nashukuru sana ndugu yangu.
Ngoja kwanza nikuitie wifi zako. Wake zangu. Wake zangu.
Yaani inawezekana mimi nakuongesha kuna jua tinyokonya kupika napika mimi.